Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Salatan wa salaman alayka sayyidi ya Rasul Allah wa ala alihi wa sahbihi tahirin at-tayyibin. Amma ba'du. Alhadirun alkiram, nitambue uwepo wa meza kuu, lakini mashekhe wakubwa waliokuwa huko, lakini wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe wetu, imamu wetu katika Masjidi Maamur, lakini pia mjumbe baraza ulamaa taifa, maneno aliyoyasema ametuambia tukae na watoto zetu, kwani hivyo ndivyo alivyokuwa amefanyiwa Mtume Muhammad. Mie niseme kwa wale wasiyefahamu niwafahamishe, Mtume huwa anapokea sifa kwa yule ambaye atakayemsifu. Ukimsifu Mtume Muhammad, basi ule usifuji wako lazima aupokee sawa sawa, wakati ule akiwa hai au hivi sasa amekufa, anapokea. Ukimsifu tu Mtume Muhammad, basi huwa anapokea sifa ile, haiendi bure. Wakati amekufa, ili uthibitishe hilo kwamba anapokea sifa, Ibn Asakir amepokea katika tarikhi yake, anasema anna Aba Bakri Siddiq radhiyallahu anhu lamma hadaratihu alwafatu qala liman hadarahu. Abu Bakar, sahaba kipenzi huyu wa Mtume Muhammad, kabla ya utume na baada ya utume alikuwa rafiki yake. Yeye alipojiona yupo katika homa, homa ambayo anahisi tena yeye sio wa kuendelea kuishi, alitoa usia huu wa kumsifia Mtume Muhammad. Aliwaambia, fa idha ana mittu wa faraghtum min jihazi fahmiluni ila babi albayti alladhi fihi qabri nabi. Mabwana, mie ikiwa nitakufa mkaniandaa tayari kunizika, bebeni jeneza langu muende katika mlango wa nyumba ambayo ndani yake kuna kaburi la Mtume Muhammad. Mkifika hapo, faqifu, simameni, waqulu assalamu alayka ya Rasul Allah, hadha Abu Bakri yasta'dhinu. Mkifika hapo mwambieni Mtume Muhammad, mtoleeni salamu, kisha mwambie Abu Bakari anaomba idhni ya kuingia ulipozikwa. Fa idha udhina lakum faadkhiluni wadfinuni bihi, wa in lam yu'dhan lakum fahmiluni ila albayti'i fadfinuni bihi. Mwambieni Abu Bakari anataka idhni ya kuingia haje kuzikwa na wewe Mtume Muhammad. Mkipata idhni ya kuingia basi nipelekeni mnizike pembeni ya Mtume. Ikiwa hamkupewa idhni ya kuingia basi nibebeni nipelekeni Baitii nikazikwe na masahaba wengine. Waliyemzunguka Abu Bakari wakamwambia, wama ilmuna bidhalika, tutajuaje kuwa tumepewa idhni? Akawaambia, nendeni kafanyeni hivyo, mtapata idhni, mtaijua idhni. Kweli Abu Bakari ulipomfika umauti, wakamuandaa wakafanya vile alivyoagiza. Walipofika katika mlango ule, ambaye ndani ndio kuna kaburi la Mtume Muhammad. Wakafanya wakasema kile alichoagiza. Ule mlango ulikuwa una kufuli inaning'inia, maana yake umefungwa. Kwa walipomsalimia Mtume na kumwambia Abubakari yastadhin, wanaomba idhni, ghafla kufuli ikafunguka yenyewe na mlango pia ukafunguka. Fa idha bihatifin yahtifu adkhilu alhabiba ila alhabibi fa inna alhabiba ila alhabibi mushtaq. Wakasikia sauti baada ya kufunguka mlango inasema kwa sauti kubwa, muingizeni kipenzi na rafiki, pelekeni kwa rafiki yake, kwa sababu rafiki kwa rafiki yake ana hamu naye. Wakagundua masahaba kwamba tayari idhini imetoka, wakamzika Mtume Muhammad bijiwari nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume anapokea, ukimsifia ile sifa yako haishii watu kusikia tu unamsifu Mtume, ila mwenyewe Mtume Muhammad anasikia. Kafa wakati yupo hai pia ukimsifu lazima alete jawabu la kuonesha amependezewa kusifiwa Mtume Muhammad. Asante sana. Masahaba wamekusanyika siku moja msikitini mwa Madina pale, Mtume hajui, yupo chumbani katika moja ya vyumba vya wake zake. Kilichokuja kumjulisha kwamba watu wapo msikitini ni malaika Jibril. Wale watu walikuwa wanafanya nini? Muawiya katika hadithi anayetusimulia Said al-Khudri anasema kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala halqati min ashabi, siku moja Mtume alitoka chumbani kwake akaenda msikitini, aliwaona masahaba wamezunguka daira halqa, wara wamekusanyika kwa wingi. Anawauliza, ma ajlasakum, nini kimewaweka hapa, mmekusanyika, mmetengeneza halqa, kitu gani kimewapelekea mfanye hivi? Masahaba wakasema, jalasna nadhkuru llaha wa nahmaduhu wa nashkuruhu, tumekusanyika hapa Mtume Muhammad tunamdhikiri Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tunamhimidi Allah subhanahu na kumshukuru. Hatufanyi haya isipokuwa kwa sababu mbili tu. Sababu ya kwanza, ala ma hadana lidinihi, kwa sababu ametuongoza kwa ujio wa dini ya Uislamu na sisi akatufanya tuwe katika Waislamu. Kwa hiyo tumeamua tufanye hayo kwa sababu hiyo. Lakini sababu ya pili, wanamsifia sasa Mtume Muhammad, manna alaina bika, ametuneemesha sie kwa ujio wako Mtume Muhammad. Ile manna ni neema, lakini imekuja zote mbili hizo, kuna neematun wa manna wa rahma, zote neema hizi, lakini zina tofauti kazi yake. Manna ni neema ya kudumu, utaendelea kuwa nayo mpaka utakufa. Lakini neema mara nyingine huja kisha ikaondoka. Utamkuta mtu ana neema ya riziki, baada ya miaka fulani akafilisika, akawarofa katika marofa. Ile ni neema. Kuna neema ya siha, afya. Kamkuta mtu bausa, ana nguvu kwelikweli, lakini baada ya muda akadhoofika, akawa asfala safili. Hii ni neema, lakini manna unadumu nayo mpaka unaondoka katika barzakhi ya Allah subhanahu. Ndio maana imekuja katika Qur'ani, laqad manna Allahu 'ala almu'minin. Kwa lipi? Haikutajwa pesa, hakutajwa majumba, imetajwa idh ba'atha fihim Rasulan min anfusihim, kazi yake nini? Yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Kwa hiyo Mtume Muhammad ni neema. Kwa neema hiyo sie tumeamua. Mtume hajui, kawakuta watu washafanya wanafanya kwa ujio wa malaika Jibril. Kwa tumeamua kukusanyika kumshukuru Allah subhana na kumuhimidi kwa hali hizo mbili tu. Tumgeukieni Mtume Muhammad, alipokeaje sifa hii? Aliwaambia hapana, basi inatosha, ondokeni. Aliwaambia haya mnayoyafanya sio la hasha. Jawabu la Mtume alikwenda na msisitizo wenye mfumo wa kiapo. Aliwaambia Allahi ma ajlasakum illa dhalika, mnaweza mkaapa kwa jina la Allah subhana, halijawaweka hapa na mkusanyiko huu kama wetu unafanana huu na Masjidi Tauba, lakini wenzetu walikuwa wengi zaidi, lakini wenzetu kiliongezeka kitu kingine, walikuwa na ikhlasi. Huyu Mtume wakati unamsifia, msifie kiikhlasi. Utajuaje nimemsifu Mtume kiikhlasi? Utaruzukiwa kitu kinachoitwa at-tumaaninatu an-nafsiyya. Wakati unamsifu Mtume utaona unapata utulivu wa nafsi. Ile nafsi al-ammaratu bisui huama, wakati unamsifu Mtume Muhammad kwa ikhlasi, inakuja nafsi inayoitwa nafsul mutmainna. Ukimsifu kwa maskhara maskhara, unacheza cheza tu unapata, lakini haufikii katika nafsul mutmainna, kwa sababu Mtume kumsifu kwake ile hazluhunna jiddun wa jidduhunna jiddun. Mtume Muhammad kama unamsifu kwa maskhara inakuwa kweli, pia ukimsifu kwa kweli ndio inakuwa kweli, haibadiliki kwa Mtume Muhammad, ila inatofautiana tu. Unapata nafsul mutmainna kwa ikhlasi, kama unamsifu kwa janja janja upati ile nafsul mutmainna, unaondoka hivyo hivyo. Mtume akawaambia, kwa hili ndio limewaweka hapa, mnaweza mkaa hapa. Wakaambia Allahi ma ajlasna illa dhalika, hakuna kilichotuweka hapa isipokuwa hilo. Mtume hajui mkusanyiko ule, akawaambia imma inni lam astahlifkum tuhumatan lakum, hiki kiapo ninachowapa muwapie kwamba hakuna niliyowaweka isipokuwa hilo, sina maana huwa ninawaambia nyie wahongo, hamkukaa hapa kwa sababu hiyo. Nyinyi ni waumini na mimi nawadhania dhanna nzuri. Kilichofanya nihakikishe hilo na nilete huo mushabaha wa kiapo, kad atani Jibrilu fa akhbarani anna Allah azza wa jalla yubahi bikum almalaika. Mtume inafanywa ibada ya kusifiwa nje ya chumba chake, yeye hajui, watu wameanzisha wanamsifia Mtume Muhammad. Katoka anawaambia kilichonifanya nitoke kwa sababu malaika Jibrilu amekuja. Na mnajua malaika Jibrilu ilikuwa akija kwa Mtume Muhammad kwa kazi maalum, kwa sababu ilikuwa sio kawaida. Aisha aliulizwa siku moja, malaika Jibrilu akija kukuletea wahai unakuwa vipi? Kuna kauli mbili. Moja, Mtume anasema ilikuwa akija napoteza mpaka ufahamu, kazi yake inakuwa sio ya kawaida, na huu ndio ujio mbaya mno kwangu, au ndio ujio mzito mno kwangu akija malaika Jibrilu katika mtindo huo. Na hiyo miguvu yake ya malaika Jibrilu kuja kwa Mtume imetajwa kwenye Qur'an, allamahu shadidul quwa, mfumo wa kuja kwake hapindi, dhu mirratin fastawa. Kwa anasema mara nyingine akija anakuja kwa hali ambayo napata juhudu ya mwili, napoteza ufahamu, lakini wakati huo nishashika kile alichoniambia. Kwa hiyo aliteremka malaika Jibril kwa kukusanyika watu kwa utaratibu huu. Kwa kila utakapokuwa unamsifia Mtume Muhammad, jua Mtume anapokea sifa hizo sawa sawa wakati ule hai au hivi sasa.
Sheikh Isa alitaja utaratibu wa safari ya kutoka Makka kwenda Sham, na safari ile iliishia Basra. Pale Basra ilikuwa kituo cha pili, cha kwanza ilikuwa katika Aqaba. Pale Basra wakakutana, akatoka mtu mmoja akajitokeza kwenye safari ile, alikuwa anaitwa Bahira Rahib, mchungaji anaitwa Rahib. Wamekaa Basra, wanapumzika, wameweka kambi ili waendelee wafike Sham. Yule bwana alikuja katikati alipokaa Mtume Muhammad na miaka 13, 12 na miezi 10 takriban Mtume umri wake. Alikwenda akamshika mkono wa Mtume Muhammad akamuinua. Kuna maneno alikuwa anasema yule mchungaji, alisema hadha sayyidul alamin. Akakamata mikono ya Mtume Muhammad kamuinua miaka 13, anasema huyu ndiyo bwana wa ulimwengu. Hadha sayyidu rabbil alamin, huyu ndiyo bwana, ndiyo mtume wa Bwana wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hadha yab'athuhu Allahu rahmatan lil alamin. Maneno hayo alikuwa anaongea mchungaji pale Basra. Huyu ndio atakuwa rehema ya ulimwengu. Watu wote wakainuka wakamtazama mchungaji. Niwe radhi kidogo, amalizia. Sisi wengine wagonjwa wa Mtume Muhammad, tukiwa tunazungumza Mtume basi tunapata raha, tuna akili zinaama tena. Asante. Wale wakamwambia, unajuaje kuwa huyu ndio rehema ya ulimwengu? Lakini unajuaje kuwa huyu ndio Bwana, ndio mtume wa Bwana wa ulimwengu ambaye ni Allah? Lakini unajuaje kuwa huyu ndio atakuwa Bwana wa ulimwengu? Aliwaambia, alimtuhu bikhatami nubuwa asfala katfai min dughrufi katfihi, nafahamu kuwa huyu mtume mie nimeona muhuri kwenye kinyongoroto cha mkono wake wa kulia, kuna muhuri mithlu tufaha, mfano wa tunda. Ule muhuri mkubwa, sio kama muhuri wa serikali ya mtaa mdogo. Ule muhuri ulikuwa mpana mfano wa apple. Kauona yule Bahira, akamwambia hili la kwanza limenifanya nijue kuwa huyu ndio sayyidul alamin. Lakini la pili, lamma asraftum min al-aqaba, muliweka kambi Aqaba, lam yabqa hajarun wala shajarun illa kharra sajidan, muliweka kambi pale Aqaba, mlipoweka kambi hakuna kilichobaki katika miti iliyokuwa pale na mawe yaliyokuwa pale, ila yaliporomoka kumsujudia huyu Mtume Muhammad. Wala yasjudani illa linnabii. Sie tulivyosoma katika vitabu vyetu huko Taurati, Injili, Zaburi, tuliambiwa havitosujudu jiwe na miti ila kwa Mtume Muhammad. Kwa hiyo huyu alama ya pili, huyu ni Mtume Muhammad. Yule bwana akamwambia babake mdogo Abi Talib, usiende naye huko, kuna mijitu imesoma dalili zake, huyu wanazifahamu kuliko wanavyofahamu utumbo wao, rudi naye Maka watamuua. Alafu akamwambia yote ni leo kambi mtaweka kwangu, nitawakirimu kwa ajili ya huyu Mtume Muhammad. Huyu Bahira Rahibi anaukirimu msafara huu wa Masjidi Tauba leo hadhara hii kwa sababu ya Mtume Muhammad. Mchungaji sio Muislamu, akawachukua akawakirimu, lakini yule bwana Abi Talib akaambia rudi na Mtume, usiende naye, na akakubali, wakarudi. Safari iliishia. Hata Sheikh Isa akasema aliishia Basra, hakufika Sham kwa ule mpango wa biashara, iliishia pale safari. Huyu ndo Mtume Muhammad. Hatuna maneno ya kusema wala vitendo vya kufanya. Haya tunayoyafanya ni machache mno yakakidhi sifa ya kumsifia Mtume Muhammad, lakini haya haya machache Mtume anakuja hapa anapokea kwa dalili hizi. Ile hadithi kwamba kawatokea masahaba Maana siku hizi kuna mchezo huo, hadithi yenyewe zote dhaifu katumia ile hadithi aliyowatokea masahaba katika Sahihi Muslim, ambaye ndo sahihi wa zamani, ndo muhadithu wa zamani. Yeye anasema hadithi hii sahihi. Ukienda ukitaka kuisoma ukurasa au namba ya hadithi hii 2701 kwa Muslim. Muhadithi wa sasa Albani mpya, yeye amesema hadithi hii sahihi unaipata katika 5441 katika hadithi sahihi za Albani. Huyu naye muhadithul jadid rahmatullah alayhi wa hafidhallah alayhi. Kakubali eh? Kakubali. Ikiwa hivi ndivyo, hatuna maneno wala matendo yatakayekidhi kumsifia Mtume Muhammad. Urwa bin Mas'udi, mtanisamehe mimi darueshi kwa Mtume Muhammad. Urwa bin Mas'udi anasema laqad wafadtu ala almuluki ala Kisra wa Kaisari wa Najashi, mie nilizunguka ulimwengu wa kifalme, nilikwenda kwa mfalme Kisra, Najashi na Kaisari, lakini ma raaitu malikan yuadhimuhu ashabuhu ma yuadhimu ashabu Muhammadi Muhammadan. Kwa lipi? Anasema nimezunguka dunia ulimwengu wa kifalme, sijawahi kuona watu wake wanavyomheshimu yule mfalme, heshima ambayo wanaitoa masahaba wa Mtume Muhammad kwa Mtume Muhammad. Kwa lipi? Tuambie Urwa, kwa lipi? Anasema intarakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajuli minhu. Ilifika mahala Mtume akisema kuna mtu anaenda kukinga ili Mtume atoe kozi yeye adake. Mtume mtu anawahi kukinga apate kamasi la Mtume Muhammad, halidondoki isipokuwa kufikia kwenye kiganja cha mmoja katika mikono ya maswahaba. Alafu baadaye inakuwaje? Dalaka biha wajhahu, anavuruga lile kozi la Mtume kwenye uso wake, wajildahu, na mwili wake wote, mafuta ya kupaka ya masahaba, makozi ya Mtume Muhammad.
Msalieni Mtume.
Wewe, sisi hatuna pumzi wala matendo ya kuweza kumsifu Mtume. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.